Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi hivi vya Saba Saba na UBX Media. Mimi mtangazaji wako Pascal Mayalla nimeajiriwa na kampuni kubwa mpya ya matangazo inaitwa UBX Media, na niko hapa mbele ya banda hili la STAMICO tukiwaletea ushiriki wa STAMICO kwenye maonyesho ya Saba Saba.
Mimi naitwa Happy Mbenyange, ni mhandisi mchenjuaji madini STAMICO. Tumekuja STAMICO kushiriki katika maonesho ya Sabasaba kuonesha miradi tunaoifanya kama STAMICO. Tumekuja kuonesha umma ni kitu gani tunachokifanya. STAMICO kama STAMICO, sisi tuna kazi mbalimbali. Tunawekeza kwenye sekta ya madini, tunasimamia wachimbaji wadogo, tunafanya shughuli za kitafiti mbalimbali za madini kwa maana ya uchorongaji, na pia kwa sasa tumekuja na bidhaa zetu mpya mbili. Tumekuja na mkaa mbadala wa kuni na mkaa wa kuni unaitwa coal briquette. Huu ni mkaa ambao utamkomboa mwananchi na pia unasaidia kutunza mazingira, kwa sababu hatutakata kuni tena, tutatumia mkaa ambao tunauchimba wenyewe kutoka Kiwira kwenye mgodi wetu wa Kiwira. Na pia tuna kiwanda cha kusafishia dhahabu cha refinery ambacho tuliona kilizinduliwa tu mwezi uliopita na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na pamoja nasi katika banda hili tuko na kampuni yetu tanzu ya STAMIGOLD ambao watajitambulisha na wataonyesha kazi ambazo wanazifanya.
Tumeingia kijisehemu cha pili ndani ya banda la STAMICO ambako ni kijisehemu cha STAMIGOLD. Kuna ofisa atanitambulisha jina lake na kutueleza kidogo nyinyi STAMIGOLD ni wakina nani na hapa mnafanya nini, na mpaka shati nimeona limeandikwa Fred Mwakabeta, mnatisha.
Asante sana Bwana Pascal Mayalla. Kwa majina naitwa Fred Makwebeta, ni afisa usalama na mafunzo wa mgodi wa STAMIGOLD. Mgodi wa STAMIGOLD unamilikiwa na serikali kupitia shirika la madini la taifa, yani STAMICO. Kwa hiyo ni kampuni tanzu ya STAMICO. Mgodi wa STAMIGOLD uko Biharamulo, mkoa wa Kagera, na ndio mgodi pekee Tanzania unaomilikiwa na serikali kwa 100% na wafanyakazi wake wote ni wa Tanzania. Japo tuna makampuni ya wakandarasi pale kama Caspian na yenyewe pia ni kampuni ya Mtanzania, lakini yeye ndio kidogo ameajiri watu wa mataifa tofauti tofauti. Lakini mgodi kama mgodi wenyewe ambao ni kampuni amini, mgodi wenyewe umeajiri wa Tanzania. Sasa shughuli zetu, tunafanya shughuli za utafiti, uchimbaji, uchenjuaji na usafirishaji na uuzaji wa dhahabu. Sasa sambamba na shughuli zote hizo ni kwamba huwa inaenda pia na swala zima la usalama, afya za wafanyakazi, lakini pia na uokoaji. Kwa hivyo hapo unavyoviona mbele yako hivi vifaa mbalimbali ni vifaa ambavyo tunavitumia kwenye shughuli zetu za kila siku za kutolea mafunzo ya usalama, lakini pia mafunzo ya uokoaji. Lakini hatuko hapo tu, pia swala la ulinzi wa mazingira tumekuwa tukiliangalia kwa mapana zaidi. Lakini pia masuala ya usalama wa mashine ambayo tunakuwa tunazitumia kwenye shughuli zetu za uchimbaji, utafiti na uchenjuaji. Kile kiwanda chenyewe cha kuchenjulia dhahabu pia tunaangalia sana usalama wake, lakini ile final product ambayo ni dhahabu pia tumekuwa tukizingatia sana pia usalama wake, pia usalama wa kemikali mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitumia katika uzalishaji wa dhahabu. Kwa hiyo swala la usalama ndio kitu cha kwanza kabisa, na kauli mbiu yetu kwenye usalama inasema kazi yetu ya kwanza na jukumu letu kuu ni usalama wako. Kwa hiyo baada hapo sasa ndio shughuli zinakuwa zinaendelea. Kwa hivyo nitamkaribisha mjiolojia wetu ili aweze kuelezea namna gani tunafanya zile tafiti za kuchukua sampuli mbalimbali za miamba na kuweza kuzipeleka maabara kwa ajili ya kuzichunguza na kujua kwamba kuna kitu gani. Asante sana Bwana Pascal.
Sasa kabla sijaenda kwa huyo mjiolojia wenu, watazamaji, kuna kitu kizuri kuhusu STAMIGOLD. Si mnajua Tanzania tuna dhahabu, tuna migodi mingi, sijui Mabariki huko, ma GGM manani. Kumbe jamani, ile migodi mingine yote sio yetu, ya wenyewe wawekezaji. Wakipata dhahabu faida ni kwao Ulaya. Mgodi wa Tanzania ni huu STAMIGOLD peke yake. Kuna shida gani nafanya mpaka tunakuwa tuna migodi? Yaani kumbe mgodi wetu ndio huu mmoja tu, kama tuna madhahabu, maalmasi, manini. Tunashindwa nini sisi? Kwa kifupi tu.
Asante ndugu mtangazaji, ni kwamba hapo kabla hii teknolojia ya madini hatukuwa nayo. Hii tumeletewa baadaye sana. Lakini kwa kutuletea kwetu sasa ni kwamba kwa sababu sisi Watanzania pia tuna vichwa vizuri vya kuweza kujifunza na kuweza kutenda, basi ndio maana sasa unaona tumeanzisha mgodi wa STAMIGOLD ambao tuko nao wa Tanzania. Lakini mbali na hapo ni kwamba kuna tafiti zingine zinaendelea katika maeneo tofauti tofauti ili kuweza kuwa na migodi mingi ambayo itakuwa inamilikiwa na serikali. Na serikali ishatoa maagizo kwamba STAMIGOLD isiwe STAMIGOLD peke yake pale, badala yake ijitanue, ifungue na migodi mingine katika maeneo tofauti. Kwa hiyo swala hilo ni kwamba tunalifanyia kazi na tutafanikiwa kufungua migodi mingine zaidi ya STAMIGOLD Biharamulo.
Sawa. Tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na UBX Media na tuna huyo mtaalamu safi kabisa. Kaka, naomba jitambulishe alafu tuambie kwa kifupi hivi tunavyoviona hapa mbele ni nini. Wewe ni mjiolojia.
Kwa jina naitwa Engribet Sakoma, ni mjiolojia kutoka mgodi wa STAMIGOLD Biharamulo Mine ambao uko mkoani Kagera. Na hivyo unavyoviona ni sampuli ambazo zinatokana na utafiti, ambao utafiti huwa una hatua mbalimbali ikiwemo hatua za awali ambazo tunafanya survey kwenye lile eneo, tunakutana na miamba aina tofauti, tunachukua sample. Tukichukua sample tunapeleka maabara, tunapima, tunagundua kwamba kuna madini ya dhahabu. Baada ya pale, baada ya kugundua kwamba lile eneo lina madini ya dhahabu, tunaenda kwenye hatua nyingine ya utafiti kwa kutumia mitambo ya uchorongaji ambazo ni rigi za drilling. Zipo za aina mbili, RC rig ambayo ni reverse circulation rig ambayo ikiwa inachimba inavunja vunja mwamba, tunapata sample kama hizi ambazo ni chips samples. Na kama unavyoona hapa, hizi ni namba zinaonyesha sample imepatikana mita ya ngapi. Lakini rigi ya aina nyingine ni rigi ya diamond ambayo ni diamond drilling rig, ambayo yenyewe inapokuwa chimbi inatoboa mwamba, sehemu ya mwamba inatobolewa inaingia kwenye bomba, tunapata sample kama hizi za koa. Baada ya hapo hizi sample zinaandaliwa, zinapelekwa maabara. Kama tunavyoona hizi za koa zinakatwa katika pieces mbili, ili nusu ende maabara, nusu baki kwa ajili ya reference. Hizi sample tukipeleka maabara zinafanyiwa analysis, tunapata majibu kwamba ni sehemu zipi au ni mita zipi zina madini ya dhahabu na ni mita zipi hazina madini ya dhahabu. Baada ya hapo tukishakamilisha utafiti, tunafanya majumuisho ya yale majibu yetu ya utafiti. Tukishamaliza majumuisho tunakuwa tumefahamu wapi dhahabu ipo na katika interval ipi. Kwa hiyo tunaingia kwenye hatua ya uchimbaji, ambao kwenye hatua ya uchimbaji tunachimba sasa tukijua mita fulani mpaka mita fulani dhahabu ipo, mita fulani mpaka mita fulani dhahabu hamna, tunaiondoa kama uchafu ili kufungulia zile mita ambazo zina dhahabu. Tunachimba, tunatumia mitambo ya aina mbalimbali kama unavyoona hapa. Baada ya hapo tunasafirisha hayo mawe na mchanga wenye dhahabu kupeleka kiwandani kwa ajili ya hatua nyingine ya uchenjuaji ambao mtaalamu atawaelezea hatua na kemikali zinazotumika katika uchenjuaji.
Tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na UBX Media tukitembelea banda la STAMIGOLD na niko na Engineer Naziru Kiaruzi. Atatueleza kidogo kwa kifupi tu hapa ni mnashughulika na nini.
Asante ndugu mwandishi. Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa na Mhandisi Naziru Kiaruzi. Mimi ni process engineer na nahusika upande wa uchenjuaji. Na mara baada ya kuwa tumepata udongo au mawe ambayo yamebainika kuwa yana dhahabu, huwa tunachenjua. Na katika kiwanda chetu, hatua ya kwanza ya kuchenjua huwa tunaanza kwa kuponda yale mawe na kuyapunguza ukubwa, na hatua ya pili huwa tunayasaga ili kuweza ku liberate zile minerals au kuondoa, kuweza kuweka zile minerals kuwa free. Na hatua ya tatu huwa tunafanya uainishaji au kwa maana ya kwenye Kiingereza kwa maana ya classification, kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kimesagwa vizuri na ambacho hakijasagwa vizuri. Hatua ya nne huwa tunaondoa dhahabu ya vikole. Kuna dhahabu ambayo inakuwa free, kwa hiyo tunaiondoa kwa mtambo maalum unaitwa Nelson Concentrator, ambayo inafanya kazi kwa kanuni moja ambayo ni kwamba dhahabu huwa ni nzito. Kwa hiyo unavyokuwa unaichekecha, dhahabu huwa inajiweka kwa chini na mwamba ambao unakuwa umeibeba dhahabu unakuwa kwa juu kama uchafu. Lakini pia huwa tunaweza kutumia kemikali. Tunao mtambo wa kemikali ambao unaitwa CIL, ambao huwa tuna dose madawa mbalimbali. Dawa ya kwanza inaitwa sodium cyanide, ambayo kazi yake huwa ni kuyeyusha dhahabu pamoja na metals nyingine kutoka kwenye solid form kuja kwenye solution form. Lakini pia baada ya kuwa tumemaliza kuyeyusha hiyo dhahabu, Huwa tunatumia activated carbon kama zinavyoweza kuonekana hapa, na hizi kazi yake kubwa sana ni kuweza kufyonza ile dhahabu ambayo imeyeyushwa. And then baadaye hizi carbon huwa zinavunwa na kupelekwa katika mtambo mmoja ambao unaitwa elution, ambao kazi yake huwa ni kuondoa hiyo dhahabu ambayo imechukuliwa. And then baada ya kuwa umeshachukuliwa hiyo dhahabu kutoka kwenye carbon hiyo dhahabu ikiwa katika mfumo wa solution huweza kupelekwa kwenye circuit ya kwa ajili ya electrolysis, ambayo hiyo circuit inaitwa electrowinning circuit, na pale huwa tuna cathode na anode. Kwa hiyo electrolyte huwa ni gold solution ambayo huwa ina dissociate kutengeneza ions ambazo huwa ni cations na anions. Kwa hiyo zile ions huwa ndo zina move kwenye cathode ambazo ndani yake kuna gold na nini. Baada ya hapo huwa tunaweza kuziopoa baada ya kuwa zimejaa dhahabu na kwenda kwenye smelting ambako huwa tunachoma dhahabu yetu.
Bosi wa STAMIGOLD, hebu walikeni hawa UBX Media waje kule STAMIGOLD waonyeshe wananchi mnavyotengeneza dhahabu. Huyu jamaa anavyohadisia tunaona tu kama manyota manyota hapa.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwenye sheria za madini kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa local content na CSR. Local content mara nyingi huwa ni makampuni ya nje yanaulizwa yanasaidiaje Watanzania. Sasa kwa vile sisi ni kampuni ya serikali na ni Watanzania, mara nyingi sisi wenyewe ni local content tosha. Kwa hiyo sisi tunadili na CSR. Kwenye CSR chini ya usimamizi wa Engineer Shamika tumeanza ujenzi wa zahanati. Tumejenga zahanati kama unavyoiona ndugu mwandishi hii hapa katika kijiji kinaitwa Nampalahala. Hii zahanati sasa hivi tuko kwenye finishing. Hii ni paa, lakini haya hapa tuko tumeshaanza kuweka milango, baadaye tutamaliza itapigwa gypsum hapa. Nadhani mkija kutembelea mgodini mtakuta hii process imekwisha, na baada ya kumaliza ujenzi wa hii zahanati tunaikabidhi serikali. Serikali sasa yenyewe ndio itajua kwamba inaleta pale sasa vifaa pamoja na wataalamu. Lakini hii hapo naiona ni mtambo wa kampuni na hiyo ni barabara. Baada ya mvua za masika huwa tunahusika kama mgodi kutengeneza barabara za vijiji na kata inayotuzunguka. Kwa hiyo tunawasiliana na watu wa TARURA upande wa halmashauri ya Biharamulo, tunajenga, tunakarabati hizi barabara ili kuwezesha shughuli za kiuchumi za wananchi, ili kuweza kusababisha kwamba wao wanasafirisha mazao na vitu vingine vizuri. Lakini mgodi pia unaenda mbali kusaidia jamii. Hao nao waona ni wafanyakazi wa mgodini, na hiyo maboksi wamebeba ni taulo za watoto wa kike. Kwa hiyo kama mgodi tunachukua majukumu ya kutoa elimu ya matumizi na afya bora kwa mtoto wa kike kwa ajili ya matumizi na afya nzuri. Lakini pia unaona hizi picha ni wanafunzi. Hawa wanafunzi wanakuwa wanakuja pale mgodini kupata elimu za uchimbaji. Maana yake tunafundisha kizazi kwamba wasio wanafikiria kwamba dhahabu labda inachimbwa kwa njia za kichawi. No, ni process ya kisayansi mwandishi, kama ulivyoona kuanzia mwanzo inatafitiwa mpaka inaingia kiwandani na mwisho tunapata dhahabu. Tunashukuru sana.
Wapenzi watazamaji, natumaini mmefaidika mengi kutokana na banda hili la STAMIGOLD. Kwa niaba ya timu nzima ya UBX Media, naitwa Pascal Mayala, mwajiriwa wa UBX Media, tukiwakaribisha tena siku na wakati mwingine kwenye kipindi kingine cha Saba Saba na UBX Media.